Hatoka kwenye imani ya uganga, hatoka kwenye imani ya dini, hatoka kwenye imani ya masamba. Hakubali kuliamini neno liingia moyoni. Neno linaondoa giza, linaondoa uovu, linaondoa tamaa, linaondoa uzinzi na tamaa za kila namna. Lazima uamue moyoni, wala usiishi kwa gasha, haitakusaidia chochote.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haitakusaidia hata ukifanya maamuzi havyofanya moyoni. Wasi wa kutikisa. Sasa wanaimba tena rohoni, watu akiimba nimekutumainia, amevaa hili kiunoni. Na juzi alikuwa kwa mganga, anadhani eti hiyo tuli Mungu ataiangalia. Lazima moyo ugeuke kumwamini Kristo peke yake. Hachanganyikani mwana wa Mungu, yeye ni mfalme wako. Akiingia moyoni, falme mbili haziwezi kukaa pamoja. Lazima peke yake peke yako aendeshe maisha yako, aendeshe umama wako, aendeshe ubinti wako, aendeshe ubaba ulio nao. Akiingia moyoni unakuwa salama Bwana.
Amen.
Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na wengi wameikataa hii nuru. Hata saa hizi anasikia neno mtu anawasha libufa. Nisisikie. Mmoja inaniambia, yaani mimi kwa kweli maongoleo unanikwaza injili yako. Anadhani yangu. Kuna siku utaona utalia na utalia na kusaga meno. Na utakuwa unasikia jinsi ulivyokuwa unasikia injili, unawasha libufeti. Asisikie vizuri. Masikio ni ya Mungu, utasikia tu. Hata washe bufa, lazima usikie ili ukahukumiwe vizuri. Ndio maana Yesu anasema mimi sijaja kuhukumu, nimekuja ili kuokoa ulimwengu. Mtu anayekataa asisikie maneno yangu, mimi simhukumu, ila lile neno litamhukumu. Hatujaja kukuhukumu ndugu yangu. Neno hilo naambiwa litasimama mbele yako kama hukumu. Tena utajieleza, maana yote utakuwa unasikia na unaona waliweka mkutano sehemu fulani, ndio tunaweka. Litasimama hukumu. Si uliambiwa acha uzinzi, acha umalaya, unageuza wanaume kama nguo, umezaa vitoto kila kitoto na baba yake, bado unaendelea na tabia hiyo hiyo. Sio kwa Yesu, geuka, umeng'ang'ania, na utaona mwenyewe linasimama kukuhukumu, hata huna cha kujitetea. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo, mitazamo yako geuka, binti geuka tu. Hata ukijifanya na kiburi, wapo wenye kiburi na walikwenda na mafurushi yao. Unadhani utaishi hapa milele? Yaani mtu akiwa na kapumzi anatikisa bakari, anatikisika, akijiangalia kwenye kioo anajitikisa hivi, nguvu zimeachiwa, maana kapumzi kapo, anajiona kama amemaliza. Anajisiba siba, anaweka manini, anatengeneza na mdomo, anaweka mekundu, anaanza kuongea hivi, anaona amemaliza. Wewe umefungwa, hujajifunga. Yote ni haya. Siku tunakuja kuandaa hapa, yalikuwa amechipua, yaliyofyekwa fyekwa wenye uwezo kuzidi yeye. Haya yamekauka kabisa hapa. Kwisha majani. Ndivyo alivyo mwanadamu kapumzi. Pamoja na kiburi hicho nacho. Kiburi na pesa. Mimi hawezi kunibadilisha. Hatujaja kubadilisha, wewe pokea injili tu. Uikatae, uipokee, amina. Kama unaikataa, hukumu itasimama. Tumenawa. Amesema ukimwona mtu mwovu, usipomwambia uovu wake, damu nitaitaka mikononi mwako. Tunanawa damu ya mtu wa Misungwi ili tusidaiwe. Ujue kuna wokovu. Yesu anachotaka, acha dhambi. Cheo ulicho nacho kitakuokoa. Elimu ila haiokoi. Hata kama una pesa zimejaa benki, siku ukiondoka uondoki nazo, utaondoka na furushi yako ili ukalipo kwa huyo mwenye roho. Pesa haina kazi huko, machimba utaenda nayo. Alikuwepo baba mmoja hana akili, alijenga nyumba nzuri kama ulivyojenga nzuri, kaweka tairi nini, kawaita watoto wake. Anadhani tunakoenda majumba yana faida. Sasa wanangu, ninaumwa, nikifa msinizike kule makaburini, niwekeni hapa sebuleni nilale hapa. Anadhani atakuwepo yeye. Na wewe mkini umekuwa mjinga hivi, unajivunia kajumbo liko nako, unajivunia hela hizo nazo. Kwanza tukiugua tukawa mahututi, hata kadi ya benki utaiona. Mazima anachukua haraka, tena anaficha kadi, anaenda kutafuta nguo nzuri nzuri zinafichwa, wewe haziwezi kukuokoa. Yuko mmoja aliye Mwokozi, anaitwa Yesu Kristo Nazareti. Yeye ni Bwana wa milele, Bwana ni Baba wa hiyo roho milele. Hata leo ukibeza, bado kwake utarejea, upokee mshahara wako, utaenda na furushi lako, pesa utaenda nazo, pesa ulio nayo utaenda nayo. Kuna binti moja nilikuwa namshuhudia, alikuwa ameolewa mdogo mdogo tu, Misungwi hii, walikuwa na duka na mume wake huko Misungwi. Mimi kwa kweli ningeokoka Mangonela, ila nyie mnasaliki mno, dukani niko busy.
Mnasali mno walokole. Sijui hata umepata wapi hiyo. Walevi waambiwa wanalewa mno. Na kila siku wao kilabuni. Wanyagongo kila siku. Kanisani Jumatano na Ijumaa jioni. Wanasaliki mno hao. Wala walevi hamtawaambia. Na wazinzi wao wanajizungusha zungusha na hawa. Hata nyumbani ukai. Anarudi nyumbani saa 6 alikuwa kusini. Kujitembeza tembeza. Mbona husemi? Hamna, mimi ningeokoka ila niko busy. Nikamwambia binti, ubize wa hilo duka haitakuokoa. Hata mume wangu hawezi akakubali. Ana dini yake sasa. Na wakati huo akapumzika hapo. Haleluya, mtu wa Misungwi.
Amen.
Kafika siku naambiwa amefanya. Moja tunashuhudia tukapita hapo hapo. Mkuta dada yule anatetemeka. Yaani Mungu na leo mimi natubu kabisa. Nataka niokoke hapa naondoka. Sasa hii imekuweje? Hamna kabisa siokoka. Yaani mtoto wangu yuko humu humu. Jamani, usalama ni Yesu. Usalama wa maisha yako ni Yesu tu. Mwana wa Mungu aliye hai alipigwa mijeledi ili wewe usionewe. Alipigwa mijeledi ili wewe uwe salama Bwana. Uwe salama roho na mwili. Yesu akiingia moyoni unakuwa salama Bwana.
Amen.
Yule dada aliokoka kweli na kuhama siku hiyo. Kuna vituko ndugu zangu, siona watu wanafanya biashara na nini, wanatoa makafara ya chapa. Unyama unyama tu. Usalama haupo. Kama nakataa Yesu, hapo ingine unasikia hivi, ukitolewa kafara utalamika nini? Sio msaada. Haleluya, haleluya. Tena mimi mtu nikimshuhudia, yaani nikisikia amekufa sema asante Yesu, hiyo damu yake sidaiwi. Na mtu amesimu tuweka masipika usikie. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Usalama wa maisha yako uko ndani ya Kristo. Akiingia moyoni uko salama roho na mwili. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Akiingia ndani kwa nuruni, wala giza haikugusi, wala haiwezi kuambatana wewe. Saa hizi unaona jua linaondoka, itaingia giza, ni kitu viwili tofauti. Kwa hiyo matendo ya giza na wanaofanya gizani hayatakuhusu. Uko upande mwingine. Ingia kwa Yesu jioni ya leo. Matendo ya giza yasikupate, wachawi wasikuone unaporoka. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo hawezi wakakuona na uko nuruni Bwana. Uko salama, umejificha ndani ya Yesu Kristo, mawani mwake tunakuwa salama tena salimini. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ikiwa Bwana amesema nawe jioni ya leo, ni maamuzi tu yako moyoni kuamua kuokoka leo. Ana uwezo wa kutoa kwenye giza ulionayo, hata kama ni mateso ya aina gani, yeye anayo nguvu ya kukuokoa. Amenena mara moja, mara ya pili nasikia nguvu zina Mungu. Hata kama kuna jambo gumu walioshindwa wataalamu, kama utaamua kuja kwake, ana uwezo wa kusalimisha ukapona kwa salama. Kwake kuna usalama. Simama kwa miguu yako ili tukaombe jioni ya leo.
Amen.
Naamini Bwana amesema na moyo wako.